For tonight, I want to talk about the amazing grace of God.
Kubwa. Kwa jioni ya leo sasa napenda kuongelea ile neema ya ajabu ya Yesu.
Hallelujah, church. This amazing grace,
Hii neema ya kushangaza,
how sweet the sound
hii sauti njema vipi
that saved a wretched sinner like me.
iliyomwokoa dhambi aliyekata tamaa kama mimi.
For I was once lost,
Maana nilikuwa wakati fulani nimepotea, lakini sasa nimepatikana.
but now I'm found. The amazing grace of God
Neema ishangazayo ya Mungu ni pale Yesu
is when Jesus leaves everything in heaven,
akiacha yote mbinguni,
leaves everything in heaven, the splendor of heaven, even his divinity,
akiacha kila kitu mbinguni na ule utukufu wa mbinguni, hata uungu wake, akishuka kwenye dunia hii, akazaliwa katika hori la ng'ombe, akitembea na maskini, akiwatafuta wadhambi, akiwa wakielekea upande fulani, anajiunga nao.
comes down to this earth, born in a manger, grows up poor, and finds sinners heading in that direction and joins them. Instead of turning them,
Badala ya kuwageuza, anatembea pamoja nao katika uelekeo wanakokwenda.
he walks with them in the direction where they're going. That's amazing grace.
Ni neema ishangazayo kiasi gani!
Hallelujah, church. Jesus finds sinners in the direction where they are heading and walks with them and talks with them with the hope
Yesu anawapata wadhambi kule wanakoenda, anatembea pamoja nao, anazungumza nao pamoja kwa matumaini kwamba huko waendako watageuka.
that along the way they will make an about turn. And so I want to remind the church today, you and I have come to church this evening.
Napenda nikumbushe kanisa leo ya kwamba wewe na mimi tumekuja kanisani jioni ya leo.
There is a young man this evening
Kuna mtu fulani jioni ya leo
has gone to a tavern somewhere.
ambaye amekwenda sehemu fulani,
He is going to drink himself, maybe not to wake up to go to church or to go to work.
anaenda kunywa, pengine hata amka aje kanisani wala kwenda kazini.
But I want to announce to you today, the same Jesus who came with you to church went with that young boy to the tavern.
Lakini napenda nikutangazie leo, huyu Yesu huyu aliyekuja pamoja na wewe, akaja na wewe kanisani, amekwenda na yule kijana huko huko kwenye baa siku ya Sabato.
On Sabbath, we will be dressing, coming to church.
Tutamuona akija kanisani hiyo asubuhi ya Sabato, ambayo siku nyingine akiwa amepanga kwamba siku nyingine
That very same Sabbath morning, there will be another girl going to meet her boyfriend. Allow me to remind you today
napenda nikukumbusha asubuhi ya leo,
that the same Jesus
yule yule Yesu aliyekuja na wewe kanisani
who came with you to church has gone with that young girl
amekwenda na yule msichana kwenda kukutana na mchumba.
to meet her boyfriend. The amazing grace of God. The amazing grace of God
Neema ishangazayo ya Mungu
meets sinners in the taverns,
hukutana na wadhambi huko baa, hukutana na makahaba huko kwenye vitanda vya zinaa, hukutana na wezi huko kule wanakoiba, kwa sababu Yesu hapendi kwamba yeyote apotee, ya kwamba wote waokolewe milele.
meets prostitutes in the adulterous bed, meet thieves even as they are stealing. Because Jesus does not wish that any should perish, but think of eternity. Hallelujah, church. This is the Jesus I want to introduce tonight
Huyu ndiye Yesu ninayetaka kumtambulisha leo,
and to give hope to a mother this evening.
anayeleta tumaini kwa mtu fulani.
Has your child left the church?
Kama wakati mtoto wako alikuwa ameacha kanisa, wakati mwanao akiacha kanisa
Has your child left the church? Has your husband stopped worshiping God?
na mume wako anapoacha kuabudu,
Find comfort today.
na utapata
Find comfort today
amani leo ya kwamba Yesu yule yule ambaye ulikuja naye leo yuko pamoja naye kule, yuko na yule mwanao kule,
that the same Jesus that you came to church tonight is with your husband wherever he is, is with your child wherever he is. Because the amazing grace of God does not forsake sinners.
kwa sababu ya ile neema ya ajabu ya Mungu. Na hawaachi wa dhambi, hawatelekezi,
And it joins them.
anajiunga, anawafuata walipo.